Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika na wasa na wakati mwingine, kwa lengo kubwa ni kutaka kwenda kuangalia majambo mbalimbali, na haswa leo tutajikita zaidi katika kutazama hatari ambazo zimekuwa zikiwakumba watu wenye rika tofauti tofauti, wakiwemo watoto kwa wakubwa, dhidi ya hatari ya sheitani anaitwa Subiani. Leo tutakwenda kutazama moja katika hatari kubwa ambayo Subiani huleta madhara makubwa kwa watoto wetu ambao tuko nao majumbani mwetu, na namna gani tunaweza kupata muarobaini, kwa maana namna ya kuweza kumuondosha yeye pamoja na athari zake, na huyu mtoto wako abaki akiwa salama na afya njema. Lakini pia na ukiona miongoni mwa dalili zitakazozungumzwa hapa, ubaini kwa bila shaka mwanao tayari amekutwa na kitu kizito kitokanacho na kuwepo kwa shetani huyu aina shetani hatari kabisa Ummu Subian, ambaye kwa ukweli jamii inasumbuliwa sana na uwepo wa shetani huyu Ummu Subian, lakini bahati mbaya bado watu hawajapata mwarobaini au tiba madhubuti ya kuweza kumaliza na kumuondosha kabisa shetani huyu, hasa anapokuwa ameingia katika nyumba ya mtu fulani. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda kuingia kujua huu sheitani Ummu Subian na hatari zake na namna gani anaweza kuleta madhara kwa watoto majumbani mwetu, ili uweze kunusurika dhidi ya sheitani huyu hatari. Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa la kutaka kuja kukupa mwarobaini dhidi ya shetani hatari ambaye amekuwa na madhara makubwa kwa jamii na familia zetu, shetani Ummu Subian. Nini nitakufanya ni kama namna ambavyo ifuatavyo. Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, jamii zetu zina mashaka ya kukumbwa na janga la shetani, na akiwemo shetani hatari sana ni shetani Ummu Subiani, na haswa kwa watoto wetu ambao ni wadogo.
Yalla. Sah.
Wengi wamekuwa wakipatwa mashaka ambayo kiduru ya kidaktari hayatambuliki, lakini watoto hawa wanaumwa, na ikiwemo katika dalili, katika miongoni mwao utampata mtoto mara anapata anachemka sana, na baada ya hapo unampata anapata ile vibration ya mwili.
Sahih.
Lakini pia baadhi ya watoto wetu wakishachemka sana kuonekana kama ana hali ya homa kali, lakini wanapata ile hali ya kuwa yani macho yanabadilika, lakini pia hata ule muonekano kama degedege yani kwa ujumla wake.
Kama degedege. Sah.
Sasa kutokana na hali za namna hii, namna gani shetani huyu anaweza kuleta madhara kwa hawa watoto wetu, lakini pia ni upi mwarobaini dhidi ya shetani huyu ili familia zetu zikae salama na shetani huyu asiweze kuingia tena kuleta madhara?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Tunapomzungumza Ummu Subiani, tunazungumza ukoo wa majini au mashaitani ambao wanaleta madhara makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu.
Naam. Naam.
Na ili uweze kuweza kuwaondosha na wasilete madhara, panahitaji ilmu na maarifa. Wengi katika watu ukiwatazama vizuri utakuta wanamzungumza Ummu Subiani duna maarifatin, bila kuwa na maarifa.
Maarifa.
Yani ni watu mafundi tu wa kuporoja poroja, basi mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo panahitaji ujuzi, panahitaji maarifa, panahitaji ilmu katika kuondosha athari na mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ukimsoma bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, kwa maana al-Imamu Suyuti, yeye anamweleza As-Subian watusamma al-Jadda, lakini huyu Ummu Subiani ana jina jingine, yani ukoo wake unaitwa Aljadda, kwa maana jadi, yani masala ya kijadi au unaweza ukasema bibi katika hali za namna hiyo.
Naam. Ala. Mabibi kule.
Aiwa, hii ni hatari sana. Kwa hiyo lazima ujue zile njia za kutegua vile vitanzi vya Ummu Subiani ambao tutapeana kodi hapa namna ya kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika watusamma ashahaqa.
Bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti anasema pia huyu Ummu Subiani anaitwa kwa jina la Ashahaqa, lakini walhurra na kadhalika anaitwa Hurra wa Ummu Laili, lakini kadhalika anaitwa Ummu Allaili.
Laili.
Sawa, yani ni mama anayetembea usiku kutafuta wa kuwadhuru katika hali za namna hiyo. Watusamma alkhunafasa au alkhanafa, yani anaitwa kadhalika alkhanafasa. Hiyo hiyo ni huyo nani? Ummu Subiani, yani ukoo wake wanaitwa alkhunafasa au alkhanafasa, ni katika ukoo wa hawa majini wanaoitwa Ummu Subiani katika hali za namna hiyo.
Subiani. Ummu Subiani.
Walaha sab'atu asma'in, lakini kadhalika na ana majina saba tofauti tofauti, liannaha arhatu Murrat ibn al-Harithi, kwa sababu hawa Ummu Subiani wao ni kizazi kinachotokana na Murrat ibn al-Harithi. Murrat ibn al-Harithi ni kizazi cha majini, ambao hawa majini ndani yake ndio unatokea ukoo wa Ummu Subiani, ambao hawa wanaweza kuleta madhara makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu, kwa mujibu wa namna alivyoeleza Jalaluddin Abdurrahman Suyuti.
Majini. Ummu Subiani.
Alimamu Suyuti ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini kadhalika walaha sab'atu uhudin, lakini kadhalika kuna zile awahid saba, kwa maana njia za kutengua tengua matego yao na kuwaondosha, kuna njia saba. Na mimi hapa nitaeleza njia moja, na darsa zinazofuata tutakwenda tukieleza njia ya pili, njia ya tatu mpaka njia ya saba insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema bwana mkubwa, idha aradta an tahkuma ala hadhihi alilla, pindi ambapo unapotaka kumaliza tatizo hili la Ummu Subiani katika familia yako, fa idha raaita saghira, pindi ambapo utapumwona mtoto yakhudhuhu alqai'u, mara kwa mara mtoto huyo utamwona anakuwa anatapika tapika sana bila sababu zinazotambulika katika duru za kidaktari.
Kidaktari.
Utampeleka hospitalini, atafanyiwa vipimo, atapewa madawa, lakini hali iko pale pale katika hali za namna hii.
Pale pale.
Alimamu Suyuti anasema ukiona hali ya namna hiyo, jua kuna hatari, inawezekana amesibiwa na aina ya shetani huyu ambaye anaitwa Ummu Subiani, ambaye anatoka katika ukoo wa Murrat ibn al-Harithi katika hali za namna hiyo.
Ummu Subiani.
Lakini kadhalika wasalal, lakini kama utamuona mtoto anapoteza nguvu, anaregea sana, anapoteza nguvu, lakini wa huwa munkisul ainaini, na macho unaona yanapanda juu au macho yanabadilika kabisa katika hali za namna hiyo. Falitalam anna bihi tilka alilla, basi fahamu ya kwamba huyo mtoto mwenye dalili za namna hii yupo hatarini na tayari amesibiwa na sheitani huyu anaitwa Ummu Subian, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu.
Subiani.
Joto linakuwa kali, lakini kadhalika mwili unakosa nguvu, macho yanakwenda upande na mfano hayo, wakati mwingine hata kupoteza mwili wake kwa ujumla katika hali za namna kadha.
Mwili
Hii ni hatari sana.
hatari sana.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Sasa bwana mkubwa huyu anasema utapoiona hali ya namna hii ni nini ufanye? Hili ndio jambo la msingi. Tunasema khudh waraka min shajarati shurafa. Jambo la kwanza anasema chukua majani yaliyotokana na mti unaoitwa shajaratu shurafa, kwa maana msharifu. Kule kwetu Kigoma tunaita mchawi hana akili, yani hilo ni jina la mti, mchawi hana akili.
Akili. Akili.
Ndio huu mti ambao unauona hapa. Na huu mti kwa nini wameita hivyo katika ardhi ya Kigoma? Ni kwa sababu huu mti ukichuma jani lake, hata ukalala nalo umeliweka hapa katika kiganja chako cha mkono, asubuhi utakuta lile jani limetoa mizizi, ishara ya kwamba linaota.
Nalaota
Ndio maana wakaita mchawi hana akili katika hali za namna hiyo.
ana akili.
Huku mnaita msharifu katika hali za namna hiyo. Kisha baada ya kuchukua yale majani, utachokifanya Utayaweka katika sehemu ya kichwa cha huyu mtu, mtoto ambaye anasibiwa sana mara kwa mara na matatizo haya ya huyu shetani anaitwa Ummu Subiani, kuanguka, kuzimiazimia, kupoteza fahamu na mfano wa hayo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni njia mujarrab sana, juriba miraran wasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wasaha.
Kwa hiyo utaweka haya majani katika kichwa chake. Tena min haddi manabiti shari, kuanzia katika sehemu za maoteo ya nywele utafanya hivyo. Kisha baada ya hapo utaweka katika hali za namna hiyo. Wataqra'u hadhihi alasmaa fi udhunihi alyumna, kisha utasoma majina haya katika sikio lake la upande wa kulia. Utasoma majina haya katika sikio la upande wake wa kulia, huyu mtoto ambaye ana tatizo la kuzimiazimia, kupoteza nguvu, kutapika sana, kupanda sana joto, lakini macho kwenda upande na mfano wa hayo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utamsomea majina haya hivi punde ambayo tutakuja kuyasema hapa. Utasoma katika sikio lake la kulia mara tatu.
5.
Wakati huo yani majani yapo katika kichwa chake. Kisha baada ya hapo thumma fi udhunihi lyusra, kisha utamsomea tena katika sikio lake la upande wa kushoto.
Kushoto.
Utasoma tena mara tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wakati majani ya msharifu yapo katika kichwa chake. Kisha baada ya hapo thumma tathanu, kisha utayatoa yale majani alafu utayasaga vizuri, yaponde anakuwa kama uji uji hivi katika hali za namna hii.
Uji uji.
Wataghmidu ala rasihi ila qafa baada an taktuba alayhi almahwa, baada ya kuandika kombe ya haya ambayo nitakayoyasema hivi sasa, kisha kombe ile ukachanganya kidogo na yale majani ambayo umeyaponda ikapatikana kama uji uji, alafu utaugandamanisha katika kichwa chake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uji uji.
Kisha baada ya hapo sasa, kisha utamsomea kwa hisabu isiyopungua mara 111 majina haya na Qur'an au aya hii ambayo bila shaka ndiyo utakayotumia kuandika na ndiyo utakayotumia kusomea upande wa kulia na upande wa kushoto, na ndiyo utakapotumia kumsomea wakati tayari mshafanya tajmidi katika sehemu ya kichwa chake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mpaka mwisho. Yani Ayatul Kursi ndiyo ambayo utakayomsomea sikio la upande wa kulia, lakini kadhalika ndiyo ambayo utakayomsomea sikio la upande wa kushoto, lakini ndiyo ambayo utakayoandika ili kutengeneza kombe, lakini kadhalika na utafanya tajmidi katika sehemu ya kichwa chake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kushoto. Kichwa chake. Subhanahu wa ta'ala.
Kisha baada ya Ayatul Kursi utaandika majina haya au utasoma pia majina haya. Utasema Isa safiyan wa Musa najiyan wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nabiyan irtafi ayuha al-laylu billadhi rafa'a Idrisa makanan aliya wa billadhi qala lis-samawati wal-ardi itiya taw'an aw karaha qalata atayna at-ta'i'in lillahi rabbil alamin fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ndiyo maneno ambayo utakayomsomea yule ambaye anasibiwa na Ummu Subiani katika sikio la kulia, na ndiyo utakayomsomea sikio la upande wa kushoto, na ndiyo utakayoandika ili uponde pamoja na Yale majani ufanye tajmidi ya kumwekea katika sehemu ya kichwa chake.
Ya Allah.
Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yubri'uhu min hadha ashaitani ummi subiani. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama utafanya utaratibu wa namna hiyo, Allah atamnusuru na kumwondoshea athar na mashaka yatokanayo na sheitani huyu anayeitwa Ummu Subiani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shetani. Ummu Subiani.
Hiyo ndiyo kodi mujarab kwa ajili ya kumaliza tatizo la Ummu Subiani kwa watoto wetu, watoto wanaochemka sana, wanaotapika tapika sana, lakini miili inaregea sana, wanakosa nguvu, macho yanakwenda upande, kuzimia zimia mara kwa mara na kutokewa na hali za namna hiyo, ni ishara za uwepo wa shetani huyu anaitwa Ummu Subiani. Fata utaratibu huu ambao tunakueleza biidhnillah, Allah atakujalia kila lenye kheri. Tunatoa maalumati haya ili ufanye wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia, basi kadhalika kuna kanuni inayosema in tushghili nnasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao ili wadili na katika kufanyia yale ya kwako, basi ni lazima utagharamia thamani ya kumfanya mtu aache yake ili ashughulikie yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwako.
Hii ni njia moja, usikose kufuatilia. Kuna njia saba muhimu sana za kumwondosha Ummu Subiani pamoja na wale walio katika ukoo wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu. Naam, kama namna ambavyo umesikia, hii ni kodi namba 1 katika zile kodi 7 ambazo bila shaka zina nafasi bora zaidi ya kuweza kumuondosha na kumshambulia sheitani Ummu Subiani, hasa kwa watoto zetu ambao tayari wanakumbwa na majanga kuwa wanazimia zimia mara kwa mara, au mwili unapoteza nguvu, au kuchemka sana, au kutapika mara kwa mara, lakini pia bila kusahau kwa yule ambaye anapata macho yanakuwa yanageuka katika hali za namna hiyo. Kwa njia fasaha kabisa ni ya kuweza kupata msharifu uweze kutengeneza katika taratibu ambazo ulizoelekezwa. Basi hii ni kodi namba 1 muhimu mno ambayo inaweza kumuondosha na kummaliza kabisa sheitani huyo Ummu Subiani, na mwanao anaweza akarejea katika afya iliyokuwa bora kabisa na anaweza kuimarika, na ukoo huo mashaitani hawa hatari wanaweza tena wasirejee katika mwili na kuweza kumdhuru tena mtoto huyu, kwa sababu atakuwa tayari amemaliza tatizo ambalo limetokana na mashaitani hao hatari kabisa katika maisha na afya ya huyu mwanadamu ambaye tayari amekwisha dhuriwa na sasa kapata mwarobaini wake, kapata kodi yake ya namna ya kuweza kumuondosha, kumsambaratisha yeye pamoja na madhara yake na hatari zake kwa ujumla. Kwa hivyo tumia fursa hii na njia hii ili kuweza kufanya wewe mwenyewe. Unapewa njia hizi ufanye wewe mwenyewe kwa lengo kubwa la kuweza kujinasua na kumnasua mwanao au ndugu yako au jamaa yako kutokana na madhara kutokanayo na shetani huyu hatari Ummu Subiani. Lakini pia kama utataka watu wakufanyie, kwa maana Sheikh pamoja na timu yake kufanyie, kanuni iko pale pale, haulazima ugharamie thamani. Kwa thamani hautaikwepa, kwa sababu watu itabidi waache ya kwao kuja kufanya jambo lako. Jambo lako ibidi kufanyika, maana yake watu watapoteza muda wao, lazima ulipe muda ambao watu wamekaa kwa ajili ya jambo lako. Ni swala ambalo liko wazi, wala tupepesi macho wala kupoteza kushindwa kuzungumza, kwa sababu ndivyo kweli namna ulivyo. Mtu aache lako ajili ya lako kwako, lazima ugharamie thamani ya kulipa. Kwa hivyo tumia taratibu huu, na kama atakufanyiwa milango hiyo pia ipo, na unaweza kufanyiwa mtu aliyopo ndani ya nchi na aliyopo pia nje ya nchi, kwa taratibu zilizokuwa bora kabisa na kuweza kumnusuru huyu mtu kutokana na madhara tukanayo na sheitani huyu Ummu Subiani. Kumbuka kama hii ni kodi namba 1, zipo kodi 7 ambazo unatakiwa zote hizi uzipate, ambazo kwazo zinaweza kutoa fursa mahala popote ulipo ukafanyia taratibu hizi na ukaweza kuondokana na hatari na madhara tukanayo na sheitani huyu Ummu Subiani, hali ambayo sasa inakupa nafasi kwa wewe ambaye umepata fursa hii ya kusikiza clip hii, maana yake faraja imekufikia nyumbani kwako, faraja imekufikia pamoja na familia yako, faraja imekufikia wewe pamoja na jamaa zako kutokana na hatari kutokana nazo shetani huyu Ummu Subiani. Tumia fursa hii na mlango huu Kama unahitaji kufanyiwa na sisi, basi unaweza kufanya namba ziona hizo hapo, tupigie kwa WhatsApp, tupigie kwa tuma voice kwa WhatsApp au tuma message kwa WhatsApp. Unaweza kupiga simu ya kawaida au kutuma message ya kawaida pia. Unaweza kusikilizwa na unaweza kushauriwa na unaweza kupewa pia mwongozo wa nini kifanyike ili majambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka mlango huu upo wazi mahala pote ulipo duniani, unaweza kufanyiwa na majambo yako yanaenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Tumia mlango huu wa kuweza kujitibia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi huu ni mwezi muhimu mno katika kuweza kuondosha na kusambaratisha maradhi na mitihani ya aina mbalimbali, lakini wengi hufikia malengo, hufikia yale wanayotamani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa watafanyia vile wanatakiwa mambo jambo yafanyike. Nawe mlango huu unao fursa hii, unao itumie sasa mambo yote katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.